Nilipoenda huko Kenya nikakaa kwa kipindi kifupi ndani ya wiki 2 hivi, nikarudi tena kuona hao familia yetu iliyobaki, kwa sababu mimi ndio sasa nibaki kama mume mkubwa hapo kuangalia mama, wadogo zangu na mke wangu. Alafu baadaye nikarudi tena Kenya, nilivyokuwa nimejipanga kurudi tena kuwaona kwa kipindi, yani kwa muda wa mwezi mmoja hivi. Ndipo baadaye mama akahitaji nije kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaumwa, lakini kwa njia isiyowezekana ilibidi tu pesa nilizokuwa nazo nikawatumia hapo wajisaidie kwa kumsaidia huyu mtoto. Alafu kwa baadaye kabla sijaja huko nyumbani ndio taarifa inanijia siku ya Jumatatu asubuhi.
Kwa taarifa ikikuta ukiwa kwa wapi?
Taarifa imenikuta nipo Kenya.
Kenya ndio mahali ambapo unaendesha shughuli zako au ulienda kwa
Nilienda tu huko ndiko nafanya shughuli zangu zote kwa mahitaji yangu ya siku kwa siku. Sasa huko ndipo nikapata taarifa siku za Jumatatu asubuhi kabisa. Nikapata taarifa kwa kuniambia eti wajua nije pale ulipo mvua iliponyesha, mvua ilinyesha kwa wingi na kwa uzito mkubwa sana hadi mafuriko yakatokea yakafyeka kila kitu pale kwenu. Ina maana kwamba kiujumla hadi sasa hivi ninapoongea na wewe sasa, huyu ananiambia, anapoongea na mimi muda huo, wengine wameshapatikana waliopelekwa na maji hayo, wengine bado wanatafutwa. Sasa ikiwezekana niende kwa muda huo. Lakini kwa muda huo sikuweza kwa alivyoniambia, kwa sababu sikuwa na njia yoyote ya kufanya hivyo kwa muda huo, ikanibidi kwa siku hiyo nimekaa hadi jioni yake. Lakini kabla ya hapo nikapiga simu tena kupata taarifa kamili, kwa sababu muda ule waliponiambia nilidhania hakuna aliyebaki, nilidhani labda mimi ndio nimebaki mwenyewe. Lakini nilipopiga simu akanieleza kuna mdogo wako mmoja alinusurika hapo baada ya maji kupungua, akatolewa akapelekwa hospitalini, na dada mmoja alikuwa anajisaidia hapo kwenu kulala, naye akapelekwa hospitalini. Nikasema sawa. Sasa kufika siku ya Jumanne ndio sasa nikakaa hapo mchana kutwa, kufika muda wa saa 10:30 kuelekea 11 jioni nikafunga safari sasa za kuja huku. Nilipofika hapa nikafika hapa muda wa saa 3 usiku. Nikajaribu kupata taarifa kidogo kidogo, nikatoka huko, nilipofika nikaenda hapo tulipokuwa tumejenga, nikapata kweli hakuna kila kitu.
Watu uliowapoteza ni wangapi?
Sasa kwa wale ambao nilikuwa nimewapoteza walikuwa ni watu 9.
Pikipiki, zima pikipiki.
Sasa kwa wale niliowapoteza walikuwa ni mama, na nikapoteza na wadogo zangu wanne ambayo wa kike walikuwa watatu na mmoja wa kiume ambaye ndiye alikuwa mdogo wangu wa mwisho. Alafu nikapoteza na mke wangu na watoto wangu wawili. Sasa kwa wale ambao walipatikana walikuwa ni wanane, alafu mmoja kati ya hao watu 9 mtoto wangu mdogo ndiye hakupatikana hadi sasa hatujajua alipo.
Ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Tobias Ochola Joel.
Labda neno lako kwa serikali na wanakijiji ambao walishughulika kwa ajili ya kupata miili ya marehemu ambao ni ndugu zako, una neno gani la kuambia?
Mimi kwangu mimi namshukuru hao wote wana upande wa serikali kwa lile jambo ambalo kama walivyoshika hilo jambo lote, nashukuru sana kwa sababu mimi kwa kiwango kile kilichofika, kusema kweli sikuwa na njia yoyote. Tena nilikuwa nimekosa hata muda huu aliponipigia simu sikuamini nilichosikia. Japokuwa nilikuja kuamini ni kweli, kwa sababu jambo kama hilo mtu hawezi akaliruka nalo. Lakini sasa mimi kwangu nashukuru, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kama sio Mungu kitu kama hichi kisingetendeka.
Kuna taarifa zinadai ya kuwa mwanamke aliyefariki ambaye unasema ni mke wako alikuwa ni mjamzito. Ni za kweli?
Hamna, hapo sina ukweli kabisa, kwa sababu mke wangu bado alikuwa na mtoto mdogo wa kumnyonyesha. Sasa sikuelewa kwa sababu wajua kuna siri zingine ambazo labda mwanamke anaweza kafahamu zaidi hapo. Kwa sababu kipindi nilikuwa hapo sikuwa na lala mwenyewe, tulikuwa tunalala naye. Sasa labda
Pengine tungetamani kufahamu ile sehemu ambayo mlikuwa imepatwa maafa nyumbani pale, mlikuja mkanunua na mlipouziwa, inasemekana serikali ya kijiji iliwaambia hii sehemu sio salama kwa ajili ya kuishi, lakini nyie mkasema mnafanya kilimo na mnaishi kwa muda.
Naam. Naam.
Hii iko vipi?
Hakuna hapo, hakuna ukweli hata mdogo hapo, kwa sababu kipindi tulipokuja kununua pale kulikuwa na rafiki yangu mmoja, mimi sasa wale walikuwa kama rafiki upande wangu, tulikuwa tunahitaji sehemu ya kununua kupata pa kuishi. Wao wakakuja wakatujulisha kuna sehemu tulinunua hapa, lakini kuna sehemu imebaki tunaweza kuja kununua. Sasa tulipokuja wale muhusika mwenyewe aliyekuwa anatuuzia hakutueleza chochote hapa pako hivi, kwa sababu kwa muda ule tulipokuja kuangalia yale mazingira, hata we mwenyewe ukifika hata ungefika muda huu usingeamini kama pangekuwa vile. Hasa ina maana kwamba wajua wazaliwa wa pale ndio wangekuwa wameelewa zaidi, hasa hasa yule aliyetuuzia. Hata yule aliyenunua ambaye alitukaribisha Na hata yeye hakujua, Hata mwenyekiti hakutuambia chochote.
Hata mwenyekiti hakuambia chochote. Na mlivyojenga pia mliruhusiwa hivyo hivyo.
Yaani tulipojenga hakuna hata kizuizi chochote ambacho alikuja ati msifanye msifanye. Alafu baadaye tukaona mvua sasa inanyesha. Sasa unajua mvua kunyesha, ndio sasa tukaanza kuona kama kuna utofauti, tukasema mbona hapa tupaelewi, mbona huu mtu naona kama unaweza
Weka maiki vizuri.
Unasogea.
nani. Sasa kuja kuuliza, tunataenda kutoa taarifa, anasema sasa wao wanaanza sasa kujitenga, kutoa maneno sasa hayo wanayosema sasa. Wajua baada ya kitu kuanza kutokea ama baada ya tukio kutokea, sasa mtu anatoa neno kwa kujitetea ama ajiepushe kwa jambo kama hilo. Unasikia? Na siku zote wajua neno litokalo kinywani mwa mtu aliwezi liwe neno lile ambalo linaweza likamweka kwenye majanga.
Okay.
Upi sasa mpango wewe wako baada ya yote kutokea?
Baada ya yote.
Kwa yote mimi sasa kwangu na mdogo wangu nilibaki naye, naomba tu serikali ndio sasa wataona njia watakao nisaidia, kama watanipatia sehemu ambao watanisaidia upande wa kupata sehemu ya kuishi, jengea wanifanyie moja mbili tatu kusudi nianze nipate. Yani sasa hivi nimekosa msingi wa maisha.
Wewe ni mzao wa wapi na mke wako ni mzao wa wapi pia? Alikuwa mzao wa wapi pia?
Kwangu mke wangu ni mzao wa Kenya hapa, nani wa Tanzania hapa. Alafu babangu naye ni mzao wa hapa Tanzania, walikuwa wamezaliwa huko Serengeti. Lakini sasa kufuatana na mambo ya matembezi hapa pale, tulienda tukaishi kule Kenya kidogo, alafu baadaye tukahamia huko.
Kwa hiyo nyinyi ni Watanzania.
Sisi ni Watanzania.
Kuna tetesi wanasema kwamba pia nyinyi ni watu ambao mmetokea Kenya. Hii iko vipi?
Ndio kufuatana na tulivyokuja, kwa wale ambao hawajajua chimbuko kamili ama ukoo kabisa kamili, wanaweza wakasema hivyo kwa sababu tumetoka.
Wewe umezaliwa wapi?
Mimi hapa mimi pia ni mzaliwa wa huku Kenya, lakini wazazi wakawa huku. Hasa ndio maana sasa mimi nikawa kama mtu, kwa sababu mimi hata kazi yangu kabla sijaanza kuishi hapa nilikuwa nafanya kazi hapa hapa. Ndio baadaye sasa kwenda tena kutafuta kazi hapa, na wazazi wakaenda wakaja kuishi hapa sasa tena.
Sawa.